Sasa hivi hata shikamoo Baraka na kuitikia hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Yaani asubuhi sasa hivi nikiamka nikipiga mswaki tu nikimaliza hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Kabla sijala au kabla sijafuturu naanza hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Yaani kabla sijafanya kitu chochote sasa hivi ni hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kazi yetu ni kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Karibu sana, mimi naitwa Ernest Singano. Kubwa zaidi tunaenda kuzimulika zile taarifa zote. Mambo ni mambo ama mambo yanaendelea. Dabi ya Kariakoo imeendelea kuwa na maneno mengi sana baada ya dabi kuahirishwa. Young Africans wao baada ya kugomea mechi, hatimaye waziri wa michezo amewaita mezani Simba, Yanga pamoja na TFF. Kubwa zaidi, je, dabi ipo ama ipo? Tutakuja kuongea na Baraka hapa. Baraka, upo vizuri kwanza?
Niko vizuri alhamdulillah, Mungu ni mwema. Saumu inazidi ku.
Somo kali.
Unajua ukiwa Yanga huna wasiwasi wa kufunga kwa sababu una uhakika wa kufuturu. Iftari Yanga kama zote. Kwa kufunga sisi hatuna shida, tunafunga tu kwa kufuturu, simu zitaita.
Mnafuturu.
Tunafuturu.
Tajiri anapiga simu.
Hamna shida, yani Yanga kila sehemu kuna futari. Kwa hiyo wewe mwana Yanga wewe ni kufunga tu.
Baraka, taarifa nimesoma vizuri ni kwamba mashabiki wa Young Africans wameishtaki bodi ya ligi na kutaka kuipeleka mahakamani. Vipi hili swala FIFA wakiingilia kati mambo ya serikali na mpira, ni kama Young Africans mnaenda kulitibua tena hili kwenda kuishtaki bodi ya ligi?
Kwa sababu wameyataka wenyewe. Haya tulishasema, njia sahihi na solution sahihi ni wale viongozi kujiuzulu, kwa sababu walishaonekana wameshindwa kuongoza mpira. Yatazaliwa mengi, yatatokea mengi, na yote wameyasababisha wenyewe. Msiwalaumu wana Yanga.
Ni wazi mnakwenda kushtaki bodi ya ligi?
Of course, yani iko wazi, na sio tu kushtaki bodi ya ligi na hata TFF. Kwa sababu gani? Unaruhusuje kuahirishwa kwa mechi bila sababu za msingi? Watu wamegharamika, watu wameingia hasara, na nyinyi mmelikumbatia hili kwa nini?
Mnaipeleka bodi ya ligi mahakamani na TFF?
Asi tunaipeleka tu, kwani vipi? Tunaipeleka, wao walishatupeleka mara ngapi?
Mnaipeleka mahakamani?
Tunaipeleka mahakamani na hatuwazi kuwapeleka mahakamani kwa sababu gani? Wao sisi tukikosea mara kibao wamekuwa wa kwanza yani kuwa wakali kwetu. Kwani sisi tushinde kuwa wakali kwao? Tunawapeleka mahakamani, yani sio masiara, unajua.
Mnawapeleka
Tunawapeleka mahakamani. Yani safari Karia jiandae na bodi ya ligi, jiandaeni kujibu haya maswali. Tunawapeleka kweli mahakamani, sheikh. Mimi nakwambia tutasimama na nyinyi mahakamani na mtueleze kiundakindaki imekuwaje mmekubali kuahirisha mechi ambayo eti Simba kisa walihitaji mechi isichezwe.
mashabiki Vipi FIFA wakiingilia ili kati ya Young Africans kuwapeleka bodi ya ligi mahakamani?
Wakiingilia ndio itakuwa safi, si ndio tunataka hivyo? Yaani FIFA wakiingilia kati hapo ndio safi, kwa sababu sisi tunajua kabisa hiki kitu hakitakiwi. Si umeelewa? Sisi tutafurahi kwa sababu tulishakuwa wapole sana kwenye nchi, lakini mwisho wa siku bodi ya ligi na TFF zinatupanda kichwani wana Yanga. Sasa sisi tumechoka.
Solution.
Mimi nakwambia, sisi tumechoka ujue. Tunawaomba serikali yetu, tunaomba kabisa, tunaomba mtu wache na hawa TFF na bodi ya ligi, tuende wenyewe kwa wenyewe, tuonekane, tujulikane mbivu na mbichi. Yes, kamua kukoroga. Asa kalikoroga na alinywe.
Rais wa TFF mmeonekana mnamvamia sana Wallace Karia.
Nakwambiaje, lazima tumvamie. Juzi anatuambia sisi tukacheza sinema zetu. Kauli gani za kutuambia hizo?
Nasema ni utoto, amesema ni utoto.
Utoto, sisi watoto wadogo. Ndevu zote hizo unatuita watoto, mindevu yote rafiki yangu unatuhitaji watoto. Viongozi wetu unaambiwa kacheza sinema zetu. Hivi serious kweli? Rais unaonesha kabisa umekosa weledi katika kazi yako.
Mguto alisema mnachokifanya Young Africans ni kichekesho.
Asi unaona? Yaani wanatoa kauli za ajabu ajabu. Huyo huyo Mguto alisema kabisa tunafanya hivi kuinusuru Simba. Wasije wakashusha daraja, kwa sababu kisheria na taratibu Simba ndio ilibidi ashushe daraja.
Wilson Oruma aliibuka na kusema kwamba kuna maswali mengine yanatakiwa kujibika kwa busara na kanuni. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania ameibuka na kusema hivyo kwamba TFF huenda tukawa tunawalaumu bure, lakini kuna sehemu za kutumia busara na kanuni. Mchambuzi wa soka ameweka hili. Vipi kwa upande wako?
Wilson Oruma ni nani katika hii nchi? Katika sheria za FIFA, katika sheria za CAF, Wilson Oruma ni nani? Ni mtu kama mtu mwingine tu. Sijui umeelewa? Yeye nani aseme busara ile? Wapi sehemu ameandika FIFA au bodi au TFF au CAF ameandika busara zinahitajika zitumike katika mpira?
Kwa namna ambavyo nimemfuatilia Oruma ni kama tunailaumu bure bodi ya ligi pamoja na Wallace.
Hao ndio wote waliopewa vibahasha bahasha hao. Kuna watu sasa hivi wamepewa bahasha, wachambuzi kibao kwa ajili ya kuikandia Yanga na kuitetea bodi ya ligi na TFF.
Kuna wachambuzi
Wamepewa vibahasha kwa ajili ya kuikandia Yanga Sports Club na pia kuijaribu kuikingia kifua bodi ya ligi na TFF. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Ngoja nikwambie, katika ardhi hii hakuna kitu cha siri.
Kila mnachokifanya sisi tunaelewa, na ndio maana sisi tumeshikilia msimamo wetu kwa sababu tunajua vinavyoendelea vyote havina maslahi kwa Young Africans. Mnahitaji kutukandamiza sisi na kutuonea, na sisi hatupo tayari. Kama mahakamani tutawapeleka, kama sijui kwenye kikao sijui cha waziri na cha nani cha nani, sisi msimamo wetu ni ule ule, hatutaki kucheza hiyo mechi, hatuto tayari kupelekwa pelekwa.
Ukiachana na mashabiki, wapo wachambuzi wengine ni kama muungana na nyie mashabiki kwamba na wao wamekosa imani na bodi ya ligi, wakitaka pia bodi ya ligi wajiuzuli. Baadhi ya wachambuzi kwa upande wako kweli ambao wanalizungumzia.
Ngoja nikwambie, unajua mpaka watu wanafikia kusema hivyo hawajakurupuka. Sawa? Kuna viashiria vilivyoonyesha wazi kwamba hawa wamekosa nini? Wamekosa uweledi. Kwa hiyo inabidi wafanye nini? Wajiuzulu. Ngoja nikwambie. Mguto amesemaje? Anatoka waziwazi anasema kabisa kwamba hii mechi tumeahirisha kwa sababu gani? Tumetumia busara, sawa, ili tunusuru timu isishuke daraja. Maana yake anaonesha waziwazi kwamba wameshindwa kutafsiri sheria na kanuni za soka. Tuje kwa Wallace Karia, sawa? Anaonekana wazi wazi kwamba anatumia madaraka yake vibaya, anataka kutumia command badala ya kuangalia sheria na taratibu za soka zinavyosema. Maana yake tosha anapaswa kujiuzulu, uongozi umemshinda. Tunashuhudia kina bodi ya ligi pamoja na TFF, sawa? Wamejazana pale kibao, watu wa Simba kibao wamejazana kwenye bodi ya ligi na TFF. Wamejazana kibao pale na yote wanapambania Simba wa nini wachukue ubingwa msimu huu.
Kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa, pia Haji Manara tumemwona na yeye ameibuka na kuongea mambo mengi na mengi na mengi, hadi watu wakajiuliza kuhusiana na Haji Manara kwamba huenda akawa anatumiwa
Ngoja nikwambie kitu kimoja, katika mtu ambaye hamuogopi mtu yoyote kasoro serikali ni Haji Manara nchi hii.
katika mtu ambaye
Ambaye hamuogopi mtu yoyote kasoro serikali tu ni Haji Manara. Namkubali sana yule mzee.
unamkubali.
Yule Haji Manara namkubali 100% kwa sababu moja. Yule jamaa bwana, ukimkera hapo hapo mnamalizana. Hawezi kukaa na vitu. Anaona kabisa Yanga wanaonelewa, yule ni mwanachama, ni mshabiki wa Young Africans. Kwa nini akae kimya na anajua yeye ana influence kubwa? Anaweza kusema kitu kikasikilizika. Ndio maana akatoka kusema kwamba kinachoendelea kwenye bodi ya ligi na TFF tumepoteza imani nao. Na ni ukweli usiofichika. Kuna watu tulitamani tusikike vile alivyosikika Manara, lakini hatukusikika. Lakini kwa sababu Manara anaweza kusikika kwa kiasi kile, si maana imesaidia. Wanaanza kutushawishi wote tumie busara sasa hivi, busara hatutaki busara zenu bwana.
Na Manara ni kama pia ameungana kwamba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Hiyo ndio kauli mbiu ya Young Africans. Ukiniamkia sasa hivi hata shikamoo Baraka na kuitikia hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Yaani asubuhi sasa hivi nikiamka nikipiga mswaki tu nikimaliza hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Kabla sijala au kabla sijafuturu naanza hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Yaani kabla sijafanya kitu chochote sasa hivi ni hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Ni pia Mguto ametoka amezungumza mengi, Kasongo ametoka amezungumza mengi, kwa namna ambavyo jambo limeendelea kuwa gumu. Kwa namna yako, kweli kuitwa na waziri ama serikali kwa ujumla inaweza ikawa ni solution dabi wananchi Young Africans kwenda kukibuta kama kawaida?
Kwanza hii issue ningependa kuiongelea kwenye namna tofauti. Mimi jicho langu limeiona tofauti. Kwa sababu mimi ni mdau wa soka, ni mpenzi wa soka, ni mwanachama wa Young Africans, lakini pia ni mshabiki wa soka letu la Tanzania. Unajua tushashuhudia nchi mbalimbali ambazo zimeingia katika matatizo kwa sababu ya kushirikisha soka pamoja na serikali. Tumeliona hiyo. Sasa hii nchi yetu tumeshawaambia, unajua Young Africans tunapoongea jambo sio kama tumekurupuka. Tumeshalifanyia uchunguzi. Maana yake ni nini? Bodi ya ligi pamoja na TFF wanachoenda kukifanya, wanatengeneza jipu ambalo litaenda kuwaathiri wenyewe. Kwa sababu walibidi wasimamie sheria, taratibu na kanuni kuongoza mpira. Mwisho wa siku wakaweka mbele sana busara. Hizi busara ndo zinazokaribisha hata serikali au viongozi wa serikali kuingilia katika mpira wetu. Na kikanuni na taratibu za uendeshaji wa soka haipo sawa, haihitajiki. Lakini yote wameyataka TFF na bodi ya ligi kwa sababu wanashindwa kutumia au kufata sheria na taratibu na kanuni kuziongoza timu. Mwisho wa siku wanaendekeza sana busara ambazo zinaleta haya yote. Mimi binafsi yangu kama mpenzi wa soka na mdau mkubwa wa soka la Tanzania, sioni kama hiki kitu kina afya kuishirikisha serikali katika masuala ya kimpira. Serikali ina wajibu wa kutoa sapoti kama mmiliki wa sekta ya michezo, sijui umeelewa? Na kuna namna ya kutoa sapoti. Kama anachofanya Mama Samia Suluhu Hassan, ile kitu kinaeleweka, kinakubalika. Lakini kuingia moja kwa moja kutoa maamuzi au kushinikiza maamuzi fulani, hiko kitu hakina afya. Mnaweza mkakiona kwa sababu mnahisi kitawatatulia Ili tatizo temporary, lakini tukiangalia mbali kinaweza ikaleta outcome moja mbaya sana kwa soka letu, kwa sababu hivi vitu vinatembea, hivi vitu vinakwenda. Tunashuhudia sasa hivi vyombo kibao vya habari vimeandika serikali yaita Simba na Yanga na TFF na bodi ya ligi kusovu. Of course, hivyo vitu vinaonekana, hivyo vitu kuna watu wanaviona, vinafika mbali. Lesa shumu baadaye wakaja kusema Tanzania mpira wao unaingiliwa na serikali. Je, haitakuwa tatizo?
Na Mguto ameweka wazi, likitushinda hili mezani moja kwa moja wataishinda.
Ndio shida, na ndio maana tumewaambia siku zote viongozi wa bodi ya ligi na TFF kuna kila sababu ya kujiuzuru, kwa sababu wanaonesha wazi wameshindwa kusimamia taratibu, sheria na kanuni. Mwisho wa siku mpaka wanailazimu serikali kuingilia, kwa sababu wanachoonesha wanavunja, wanaonesha viashiria vya uvunjifu wa amani ya nchi. Kwa sababu unapokeuka sheria, unapokeuka taratibu, sawa, maana yake Simba na Yanga ni kubwa, zina watu wengi, zina influence kubwa katika nchi yetu. Maana yake wanaonesha, wanatengeneza mazingira hatarishi ya kuvunja amani. Mwisho wa siku wanaona vinawashinda, wanaenda kwa serikali. Unapoishirikisha serikali tayari umevunja kanuni na taratibu za soka. Sawa, FIFA hawatambui mwingiliano wa serikali pamoja na mamlaka za soka kwenye nchi husika. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tunaona TFF wanashindwa pamoja na bodi ya ligi kuongoza mpira wetu, mpaka wanapojaribu kuomba backup au msaada kutoka kwa serikali, manake wao wameshindwa. Na hiko ndo kitu ambacho wana Young Africans pamoja na uongozi wetu na sisi washabiki wa Young Africans tunakiportray hiko kwa jamii kwamba hatutaki wao wa nini waongoze ligi hii, maana wameonesha wazi wameshindwa.
Viongozi Mitende kama mashabiki wa Young Africans, viongozi wa TFF, Karia mnaonekana mnamvamia sana.
Viongozi
Ni wazi hampendezeshwi na maamuzi ya viongozi wa TFF.
iko hivi. Karia alikuwa kiongozi mzuri na tuseme ni kiongozi mzuri, lakini Karia hawezi kufanya kazi iliyotukuka na akapata sifa bila vilabu, sawa, wawekezaji, wachezaji, mashabiki kuwa katika moment nzuri. Sijui umeelewa? Simba na Yanga wana wawekezaji wazuri, wanafanya vizuri, wana wachezaji wazuri, wamesajili wachezaji wazuri, especially Young Africans. Tunaona washabiki wa soka sasa hivi wametoka na kuwa wana hari, wana motisha. Tunaona wasemaji wanakuwa na motisha kubwa. Tunaona hata mashabiki pamoja na vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa. Hizo zote zikifanya kazi yake vizuri, ndio sifa zinakwenda kwa nani? Kwa Karia. Lakini Karia yeye sio kama anafanya kazi moja kwa moja kuzifanya hizi timu zionekane vizuri, ila timu ndo zinambeba Karia. Sasa mwisho wa siku anapokuja kuitetea bodi ya ligi kwamba yeye anafanya vizuri kwa kutumia kimvuli chake eti yeye anafanya vizuri sasa hivi, wakati ni uhalisia vilabu ndo vinafanya vizuri, sijui umeelewa, ndo vinambeba yeye kumweka pale alipo. Sawa, anakosea. Unaiteteaje bodi ya ligi kwenye maovu? Wameonesha wazi kwamba wameshindwa kutafsiri kanuni na taratibu. Simba alipaswa kucheza mechi ile, kwa nini hajacheza mechi ile? Kanuni na taratibu zinamwelekeza vipi?
Waziri amelivamia hili. Kwa Young Africans wengi ukipita ni kwamba mechi mmeigomea, hamtaki kucheza tena hii mechi. Ni kwa nini Young Africans kama mashabiki mmekuwa mnaliponda hili, lakini pia mmekuwa mnawaforce viongozi kwamba viongozi wakiruhusu mechi ikichezwa ni kama pia mna react viongozi?
Ni kweli, kwa sababu kwanza msimamo huu wa Young Africans kwamba kuto kucheza hii mechi ni kutoka kwetu sisi washabiki, sisi wanachama, sisi wapenzi wa soka, kwa sababu moja, tutakapoendelea kuilea busara itumike katika mpira itaharibu mpira wetu. Busara siku zote huwa inasolve mambo kwa muda mfupi, temporary, lakini huwa inapandikiza vitu, kwa sababu yule ambaye utatumia busara muda husika, kumbuka kuna mmoja ambaye alikuwa na makosa, utamfavor. Yule ambaye alikuwa hana makosa itamkandamiza. Sio, umeelewa? Hiyo ndo sifa ya busara kwa ajili ya kuweka amani. Sasa je, yule aliyekandamizwa huoni kama na yeye atagenerate kisasi kwamba na yeye atataka siku akikosea busara itumike? Mwisho wa siku tunakuja gundua hatutosolve vitu. Baada matokeo yake tunakuwa tunajichanganya wenyewe. Kwa kanuni na taratibu ndo zitakiwa ziendeshe mpira. Sasa sisi wanayanga tunataka kuona kanuni na taratibu na sheria ziongoze mpira na sio busara. Sasa bila kulishikilia kidedea hili, bila kuliongelea hili, bila kulitaka kwa nguvu hili, haliwezi likafanikiwa. Kwa lazima wanayanga tushikamane, tuongee kitu kimoja kwamba busara hatuitaki katika nchi yetu kuongoza soka. Viongozi wanaotumia busara watoke, waingie watu ambao watataka kutumia kanuni, taratibu na sheria.
Kama mashabiki mmeweka mgomo kwamba Young Africans kienda uwanjani nyinyi mtakufa na viongozi.
Mimi nakwambia kiongozi atakayepeleka timu uwanjani Asi atatupisha. Mimi nakwambia kiongozi atakayepeleka timu uwanjani, wallahi wa billahi nakwambia atatupisha. Kwa sababu atakuwa ametukiuka sisi wanachama wa Young Africans tunaolipa kadi zetu, sisi tunaokwenda viwanjani, sisi tunaojaribu kuongea na kupambana na watu kwa ajili ya kulinda maslahi ya logo ya Young Africans. Sisi hatuhitaji hiyo mechi.
Inavyoonekana Young Africans ndio mnaelekea kugomea mechi. Hivi sasa mmegomea mechi, inaonekana hivyo. Ni kwa nini Young Africans msirudishe kama mashabiki na ngoma ipigwe?
Tukirudisha tunarudi pale pale. Sawa? Tunakuwa hatusolve tatizo. Sio, umeelewa? Kila siku unapojaribu kulifanya tatizo ili mradi ulimalize tu, ulisolve.
Mnaonekana mmegomea mechi Young Africans msipore.
Sisi hatujagomea mechi, sisi hatuchezi hii mechi kwa sababu kitaratibu na sheria hii mechi ilishapangiwa siku na haijachezwa kwa sababu zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo kwa nini tucheze kwa sababu eti wao wamehitaji kucheza na sisi? Muda ambao sheria, taratibu pamoja na bodi ya ligi kulingana na ratiba iliwahitaji wacheze, hawakucheza. Leo hii tucheze kwa sababu eti wamehitaji sisi tucheze. Hatuko tayari, hatuwezi kuwa tayari na hilo. Na naiomba, natoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi ni uongozi wetu. Tupo kwa ajili ya kuwasikiliza, tupo kwa ajili ya kuongozwa na nyinyi. Tukiamini ni serikali ambayo ipo kwenye inashikilia pande zote mbili, haina upendeleo. Naomba kwenye hili, tunaomba mtuachie. Sisi hatupo tayari kucheza hii mechi kwa sababu Yanga tumekuwa tukionelewa muda mrefu sana. Sehemu nyingi Yanga ambapo tulikuwa tukionelewa, busara inaombwa kutumika na tunaitumia. Lakini kwenye hili hatuhitaji kutumia hiyo busara tena. Sheria na taratibu zifuatwe.
Kuna taarifa zinaendelea kusambaa kuhusiana na Manara anakosa kwa namna kauli ambazo anazitoa.
Hey,
Watu wengi wamesema kwamba Manara kwa baadhi ya kauli ambazo anazitoa ni wazi kwamba kuna watu wanawakosea.
ngoja nikwambie kitu. Manara kamtukana mtu. Kamtukana mtu. Manara anaongea ukweli. Nchi hii ukiongea ukweli hautakiwi.
Nchi Baraka.
Ukiongea ukweli hautakiwi. Sijui umeelewa? Nchi hii ukiongea ukweli hautakiwi. Na ndio maana tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ametoa uhuru wa kuongea. Siku hizi tunaongea kwa sababu mama ameruhusu tuongee. Lazima tuongee bwana. Kwa nini mnatuoneonea?
Manara ni kama ana makosa kuongea kweli.
Kama Manara ana makosa, hata mimi basi nipeni nina makosa, sio Manara tu. Kwani hata mimi Baraka Yanga hivyo hivyo pia nina makosa. Njoeni mnifuate. Kwa sababu vitu viko wazi, tunashindwaje? Inawezekanaje tunaonelewa kila siku kila siku kila siku? Afu sisi tukae kimya? Watu wamechoka.
Baraka, Young Africans wanapeleka timu uwanjani, dabi inachezwa. Kwako wewe kama mshabiki wa Young Africans, viongozi wajiuzuru, utaiweka wapi sura yako?
Iko kitu kwanza hakiwezi kutokea. Young Africans kupeleka timu uwanjani, iko kitu abadani hakiwezi kutokea. Kama hii serikali kweli ipo kwa ajili ya pande zote mbili, sawa? Na uhakika moja kwa moja iko kitu hakiwezi kutokea kwa sababu maslahi ya Young Africans, matakwa ya Young Africans ni kuto kucheza mchezo huo. Ila wakishinikiza sisi tucheze mchezo huo, maana yake watakuwa wametukandamiza sisi na kumfavor Simba Sports Club. Sasa sisi hatutafurahiwa nacho, na hata mama nina uhakika hawezi kukubaliana na iko kitu.
Ahmed Ally ameibuka na kuzungumzia kwamba kwenye basi walijaza mbuzi mkaingiwa na mchecheto.
Sasa unaona sasa tuliyosema kipindi kile wakayapinga, leo anaakiri wenyewe. Leo sikakiri mwenyewe Ahmed Ally kwamba kweli walikuja na mbuzi na vizee. Sasa sisi tuingize vimbuzi na vizee uwanjani vya nini?
Amezungumza mliingiwa na mchecheto.
Mchecheto? Hapana, sisi sio mchecheto. Pale tunaenda kupiga soka she, sio kufanya kilinge au kucheza ngoma za mashetani. Sio, umeelewa? Hao wazee wameenda kufanya nini na mbuzi wameenda kufanya nini? Kuna majani ya kulisha mbuzi mule? Yale majani ya kupigiwa kabumbu che. Sasa wewe unaenda kutuletea vizee vijitu vifupi vinataka kuingia uwanjani kwa ajili gani? Ndio maana wamekatazwa, na aliyekataza ni meneja wa uwanja pamoja na watu ambao walikuwa nje. Si umeelewa? Sasa wao wa Simba wao wa Yanga mtajua nini? Watu ambao hawataki ushirikina kwenye mpira ndio waliokataza Simba asiingie.
Baraka, ligi inaishaje kama hakuna tena dabi ya Kariakoo ya mzunguko wa pili?
Inawezekana vizuri sana. Kuna mechi kati ya Argentina na Brazil, sawa? Ilifutwa kabisa na mechi hiyo haikuwa na point, ilichezwa upande mmoja tu. Kipo iko hiyo, iko kipengele. Kipo vizuri kabisa. Inafutwa, ihesabiki, inahesabika mechi moja tu kule kwa upande wetu sisi. Safi.
Baraka, tumelizungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii dabi ya Kariakoo, hatimaye tutajua kipi ni kipi. Tumalizie kwa hili. Simba wanaenda kucheza mchezo wao wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa robo finali dhidi ya Al Masry kule Misri. Kwa upande wako ni wazi sasa kuiombea Simba wakati huu kama Watanzania?
Kabla hili sakata alikuwa naombea sana dua na wewe ukiwa shahidi, ila kwa hili wakafungwe tu.
Simba
Wakafungwe. Wakafungwe. Au wabebe mbuzi na wazee wao waende nao huko. Tuone waruhusiwe kucheza.
waende Misri na mbuzi.
Waende Misri na mbuzi na wazee wao tuone wakaruhusiwe kucheza huko. Wafungwe tu, watolewe mbali. Haiwezekani mnatuharibia mpira wetu alafu sisi tuendelee kuwaombea mema wakati nyinyi hamna mema na timu yetu.
Mmetunga kauli yenu ya ubaya ubwela kwa ajili ya kuikandamiza Yanga, kwa ajili ya kuiumiza Young Africans. Alafu leo hii mnataka sisi tuwaombee, tuwaombee nini? Labda mtuombee mufe tu. Tuombee kitu gani Simba Sports Club? Hatuna cha kuombea nyinyi.
Wanaenda kucheza mchezo wa kimataifa.
Mchezo wa kimataifa, kimataifa gani? Kwanza kombe lenyewe linafutwa mwakani. Ya kimataifa. Kombe anaenda kuliaga ndio linafutwa. Halina mvuto, kombe halithaminiwi, kombe halina thamani yoyote. Kombe anaenda kujichosha tu. Ndio maana nataka lifutwe.
Unaiona nafasi ya Simba kushinda?
Labda nafasi yoyote anarudi hapa. Tuje tupambane huko.
Mambo ni mengi sana mtazamaji wa Sanga TV, natumai tumeyadiscuss mengi sana kuhusiana na hili ambalo linaendelea hivi sasa. Kipi ni kipi, tutasubiria hiyo tarehe 27 ambayo waziri amewaita TFF, Simba pamoja na Young Africans. Huenda ndio ikawa siku ambayo watu wengi wakawa wanaisubiria hatimaye na kupata majibu mazuri.
Nakwambiaje hiyo siku naahidi mimi. Kama Young Africans tukipeleka timu uwanjani. Kama Young Africans tukipeleka timu uwanjani. Mimi hapa Baraka Yanga, sawa? Mimi kama mdau wa soka, sawa? Kuanzia siku hiyo, sawa? Naacha kushabikia mpira tena.
Kama Young Africans.
Wakipeleka timu uwanjani, sawa? Wakicheza. Mimi kama Baraka Yanga, mdau wa soka, sijui umeelewa? Napenda kweli kweli soka letu, lakini kama timu itaenda uwanjani, mama yangu, yani kuanzia siku hiyo sishabiki tena soka lenu la bongo, maana soka ambalo litakuwa halijanyooka, litakuwa halina maana yoyote, sitoshabikia tena.
Baraka.
Bora nibaki, yani nakwambiaje? Bora nibaki kuwa mwanachama wa CCM na kuendelea kumpigia mama kura mitano.
Singida Black Stars kuzindua uwanja wao, alimtambulisha rasmi Mwigulu Nchemba kuwa mlezi wa klabu hile. Ni kama ili jambo limekufurahisha sana.
Yani mimi hili jambo limenifurahisha zaidi ya kunifurahisha. Cha kwanza, sawa, sababu nazo kama 5 hivi kama sio 15. Cha kwanza, Mwigulu Nchemba ni waziri ambaye anajaribu kujitolea sana katika wizara, katika tasnia ya michezo kwenye nchi yetu. Si umeona? Ni mdau namba 1 wa soka. Tunahitaji mawaziri waoneshe kitu ambacho anakionesha Bwana Mwigulu. Si umeelewa? Iko kitu alikifanya hata waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa, kuwajengea uwanja ule, si umeelewa? Kuwa mlezi wa nani wale?
Namungo.
Namungo. Kile tunataka viongozi wenye kaliba hizo, kwa sababu mpira wetu unahitaji watu ambao wanaupenda mpira ili kukua. Ndugu yetu nani? Waziri mkuu amejaribu kuishika, kuilea Namungo mpaka wana kiwanja chake.
Of course.
Tumeona leo Mwigulu, sawa, ameilea, ameishika Namungo kiasi cha kwamba mpaka wamempa ulezi kiwanja kile pale tunakiona Mwigulu. Amesababisha Singida wamekuwa na kiwanja. Sijui umeelewa? Kwa udogo wa timu yao, kwa ukuaji wa timu yao, kile kinaweza kiwasaidia, kinaweza kikawatumia, wakakitumia vizuri, kwamba ni kitu kikubwa wamekifanya. Tunahitaji viongozi kama hawa. Viongozi kama hawa mimi nikiona hata akiwa mawaziri milele, family life tu.
Mwigulu Nchemba.
Hata akiwa waziri milele family life. Yaani hata ukija kusikia siku mbaya 2030 huko rais, utashangaa kwa sababu unaona kabisa mtu wa watu.
Kuna watu ni kama walikisema kuhusiana na kile kiwanja cha Singida Black Stars na kule maeneo ya Bunju.
Hizo chuki binafsi uweze kufananisha Bunju kiwanja kile, kile sio kiwanja, ile ni zizi la ng'ombe Bunju.
Kiwanja kule Bunju.
Ile ni zizi la ng'ombe. Huoni kama zizi la ng'ombe lile? Majani kimo cha goti, wewe kiwanja gani iko? Kimezungushwa senyenge, mchezaji uzungushiwe senyenge, rafiki yangu si utaumia.
Unakizungumzia kiwanja gani?
Kiwanja chao cha Bunju, sijui Bunju Arena, sijui Mo Arena, kile ni kiwanja gani kile? Huwezi kufanisha kiwanja kile na kiwanja cha Singida bana.
Ni kwamba cha Singida.
Kipo quality, kiwanja kipo vizuri na bado kwanza ndio kwanza ujenzi unaendelea, lakini unaona kabisa pichi na sadifu, pichi unaona kabisa iko vizuri, viongozi unaona wametia hela pale. Kafanisha na yule tapeli wa kinini wa Kihindi yule
Young Africans vipi kuhusu Kaunda?
Kaunda. Akaunda, si tupo katika mchakato. Ngoja nikwambie, Young Africans ni kubwa, tuna wanachama wengi. Huwezi ukajenga kitu cha kitotototo. Lazima ukiamua kufanya kitu unafanya kitu kweli. Ndio maana engineer ametulia, anajaribu kuona vijana wakijenga jenga viwanja, anataka akija kutoa kitu, anatoa kitu. Tanzania, East Africa, Afrika nzima inasimama inasema wow, this is Young Africans.
Ni kama mmeungana na Singida, mashabiki wa Young Africans.
Hatujaungana nao ila tunawasupport. So wamefanya kitu kizuri. Mbona uwanja wa Bunju sisi hatukubali? Kwa sababu gani? Mbaya. Uwanja kama zizi la ng'ombe. Uwanja gani upo kule rafiki yangu? Mabonde kuinama.
Watasema wao wanacho, nyie chenu kiko.
Wanacho wana nini? Kiwanja wanakitumia wapi? Angalia viwanja tunavyotumia Young Africans, Avic Town kule. Huwezi kuingia kama maskini maskini kule. Ushuani unakula upepo kunapiga pasi. Sijui umeelewa? Yaani sisi tunakaa sehemu za kishua. Sasa angalia Bunju kule.
Wewe Bunju, kile kiwanda kilikuwa ni sehemu kwanza, ngoja nikwambie, wana ugomvi kule. Kile kiwanja wana ugomvi pamoja na wachunga mbuzi na ng'ombe. Ndio sehemu yao ya kulishia majani, wamewadhulumu kile kiwanja. Sasa leo hii kwa nini tusimsifie Mwigulu Nchemba? Kwa nini tusisifie viongozi wetu ambao wanajaribu kubeba mpira? Tunaona mwana FA, tunaona anafanya vitu vizuri, mboi wangu wa Tanga anafanya vitu vizuri. Yule mbona mwana FA hana usimba, hana uyanga? Anajaribu kusoma katikati na anaongoza mpira vizuri. Tunaona kabisa sasa hivi Coastal unaona wanapata walezi wazuri, wakina Juma Aweso, wakina Umi Mwalimu, akina mwana FA wanaishikilia Coast. Sisi ndo tunataka vile. Mrudi muje muwekeze katika watu wanaowapigia kura.
Wanasema kwa nini Mwigulu Nchemba ni mlezi wa Singida Black Stars, lakini pia mashabiki wa Simba wakiwa wanamtaja sana kwamba pia anahusika pia Young Africans.
Mwigulu Nchemba yule anahusika vipi Young Africa? Yule ni mshabiki wa Young Africans kulea. Kwani mbona tunamuona waziri mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mzee namkubali sana yule. Ni Simba kindakindaki, ni Simba lialia, lakini mbona ni mlezi wa wapi wana Mungu? Huwezi kukata nchi hii Simba na Yanga, kila mtu ni Simba na Yanga kwenye nchi. Ukimwona mtu hayupo Simba na Yanga, huyo ni muongo tu. Si umeelewa? Wote tuko Simba na Yanga. Kikubwa ni kwamba unasimamia kanuni zako, sheria na taratibu. Sawa, unafanya kazi yako bila kupendelea sehemu fulani. Si umeelewa?
Baraka, mimi na wewe tutakutana kuendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo, kila siku ya kimichezo yanaendelea kuwepo. Shukrani sana kwa time yako kwa siku hii ya leo.
Asante sana.